Ifuatayo ni jioni ya habari kutoka TV Sibuka. Msomaji wako ni Hussein Mhasa na kwanza ni muktasari wake. Mfumo mbovu wa lugha za kufundishia ni moja sababu inasababisha wanafunzi wengi kufeli mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2012. Na wakazi wa Madale Manispaa Kinondoni Dar es Salaam wamelalamikia mkuu wa wilaya Kinondoni kwa kitendo cha kuwavunjia nyumba zao kwa madai kuwa wao sio wamiliki halali wa maeneo hayo. Habari kamili. Mfumo mbovu wa lugha za kufundishia ni moja ya sababu iliyosababisha wanafunzi wengi kufeli mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2012. Akizungumza na TV Sibuka, mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Dr. Azaveli Lwaitama amesema serikali inapaswa kuweka mfumo huo vizuri ili kuokoa kizazi kijacho. Amesema umefika wakati kwa serikali na wadau wengine wa elimu kuhakikisha wanafikia mwafaka na kukubaliana kuwa lugha ya kufundishia inakuwa moja kuanzia elimu ya awali mpaka vyuo vikuu. Aidha, Dr. Lwaitama amempongeza waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Dr. Shukuru Kawambwa ya kutangaza matokeo bila kuficha ukweli na kuwashangaa wale wanaotaka waziri huyo ajiuzuru.
Ukitumia lugha ya kufundishia ukiwa na watu wengi wanaosoma na wao wenyewe lugha hiyo hawaijui, unaona bana, walimu hawaijui lugha, wanafunzi hawaijui lugha, hiyo ni tatizo, sio bana? Lakini wakati ule ule umetengeneza ndani ya mfumo mzima, umetengeneza visiwa vya mahali wanapotumia Kiingereza ambapo yani ni watu wanalipa hela nyingi, wanafundishwa Kiingereza vizuri na kutengeneza mazingira ya kukutana na Kiingereza hata kama sio barabarani, labda kwa kutumia makompyuta, labda kwa kutumia mavideo, si ndio bana?
Kiingereza.
Lakini hizo shule gani hizo zitakazoweza kuwasogezea Kiingereza mahali ambapo hakipo barabarani, lakini wawasogezea shuleni? Ni shule ambazo zina uwezo wa kufanya hivyo, si ndio bana? Okay. Lakini Kiswahili uhitaji kuwa na video kuleta Kiswahili karibu na mtu. Ukitoka tu barabarani unakikuta Kiswahili.
Unakutana nacho.
Hali halisi ni utafiti. Haya mapendekezo ya tume ya Makweta yalitokana na utafiti, ikapendekeza kitu, sio bana?
Ya Makweta.
Ikapuuzwa hiyo kwa kauli tu kwamba yani Kiingereza ni Kiswahili cha dunia. Kwa hiyo hayo mapendekezo tuachane naye, si ndio bana? Sawa. Na hii inayozungumza ni moja tu, hili ni moja tu, si ndio bana? Hili ni moja tu, sio bana? Okay, kwa sababu vile vile ilipendekeza kuwepo taasisi ya lugha za kigeni. Kuweko yani taasisi ya lugha za kigeni itakayo toa elimu katika Kiingereza, Kifaransa kwenye hino, ambayo yani watakao kuwa wanafundisha kwenye taasisi hiyo, Institute of Foreign Languages, watakuwa ni wale waliobobea kwenye lugha hiyo. Haitaruhusiwa mtu asiyejua Kiingereza kufundisha Kiingereza. Haitaruhusiwa mtu
Kero ya maji imeendelea kuwa tatizo kwa wakazi wa mji wa Kibaha kufuatia kuvurugika kwa ratiba ya awali ya upatikanaji wa maji katika maeneo mbalimbali. Hali hiyo inadhaniwa ni mbinu ya makusudi inayofanywa na baadhi ya watumishi wenye magari ya kuuza maji ili kupata faida kwa kuyauza maji hayo kwa bei ya juu. Mmoja wa wakazi wa eneo la Maili Moja mjini Kibaha, Bwana Ali Gonza, ameeleza hayo wakati akitoa malalamiko yake juu ya tatizo la upatikanaji wa maji kwa mbunge wa jimbo la Kibaha mjini Mheshimiwa Sylvester Koka.
Majibu hatupati. Mheshimiwa Mbunge, kero tulizokuwa nazo sisi wafanyabiashara wa soko la Maili Moja hususan na majirani zake ni nyingi kuliko maelezo ya watu ambao waliwaona, kwa sababu wengi hawajafika. Kero ya kwanza ni maji. Maji ya bomba ambayo sisi ni wateja wa DAWASCO toka miaka ya 50 ya uhuru. Tulikuwa tunatumia maji hayo bila matatizo yoyote, lakini mwaka jana DAWASCO wakafanya mabadiliko kwenye laini ya inchi 30 ambako ndiko walikounga laini yetu ya inchi 3 imetoka ng'ambo barabara huku, wakaweka kwenye inchi 24. Sisi tuko mlimani huku, maji hayapandishi kabisa sasa. Kwa hiyo toka mwaka jana ikazua tatizo ambalo linatukosti sisi wafanyabiashara sokoni pamoja na majirani zetu ambao zaidi ya kaya 200 sawa wanaathirika kwa sababu ya mabadiliko hayo ya kuchomoa laini ile ya inchi 3 kwenye inchi 30 kwenda kwenye inchi 24.
Akijibu swali hilo, mbunge wa Kibaha Mheshimiwa Koka amesema mpaka sasa hatua mbalimbali zimeshachukuliwa ikiwa pamoja na kuanza mchakato wa mji wa Kibaha kuwa na mamlaka yake yenyewe ya maji ya kuweka bomba kubwa la maji kwa ajili ya wakazi wa maeneo ya Kibaha na Kimara.
Kesho kutwa, ndugu mtangazaji, kesho kutwa tu watapata pesa ambayo nimewaahidi na nimetaka kuwapea katika eneo lao la biashara ili vile vile wale wenzao waweze kujifunza na kufahamu nini kinachotakiwa kufanyika, na kwamba hili sasa ni jambo tu la kibinadamu kwa watu na kiongozi wao, lakini kimsingi wanahitaji kufuata taratibu za zilizowekwa kwa mujibu wa sheria za mipango za miji na sheria za serikali. Ndugu mtangazaji, ndio tuko katika hatua za awali, kwa sababu kilichokuwa kinabishaniwa kwanza ni chanzo cha maji. Hilo tumezungumza, tumelimaliza. Sasa sheria iliyoianzisha DAWASCO inazungumzia Pwani na Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa inabidi utaratibu wa kurudisha ile sheria iweze kubadilishwa. Ikishabadilishwa ile sheria, sasa ndio sheria mpya ya mamlaka ya mji wa Kibaha sasa inaweza ikawa imepita. Sasa kwa sababu kimsingi serikali kuu ina wajibu wa kutoa ya kuweka taratibu ya kuhakikisha kwamba mikoa yote inapata maji, na kwa sababu tayari kwa kipindi kile wakati mabomba haya yanajengwa kwa maana ya Pwani, kwa maana ya Kibaha na Dar es Salaam na Bagamoyo, idadi ya watu mabomba yalikuwa yanatosha. Na kwa kuwa sasa hili tatizo linajitokeza kwa ajili ya wingi wa wakazi walioongezeka na kwa muda mrefu upanuzi haujafanyika, na kwa sababu sasa serikali ina mpango mkubwa wa kuweka bomba lingine ambalo nimeuzungumzia kwamba tayari na fedha zimekwisha patikana, mradi umekwishaanza na mwezi wa 8 unaanza rasmi, kwamba kutakuwa na bomba kubwa lile la sentimita 84 kutoka Ruvu kwenda mpaka Kimara mwisho, na ambalo litahudumia sasa eneo hili la Kibaha. Na kwa sababu nimeuzungumzia vile vile mradi mpya ule wa maji ambao utahudumia kule Pangani, kwa maana Vikawe, Bondeni na shuleni. Sasa ni wazi kwamba tayari serikali imeshachukua jukumu lake. Sasa kufika tena mahali kusema labda ilipe Pwani ni jambo ambalo litakuwa haliwezekani, kwa sababu ni wajibu wa serikali kutoa huduma hizi zote.
Wakazi wa Madale manispaa Kinondoni Dar es Salaam wamelalamikia mkuu wa wilaya ya Kinondoni Bwana Jordan Rugimbana kwa kitendo cha kuwavunjia nyumba zao kwa madai kuwa wao sio wamiliki halali wa maeneo hayo. Wakiongea na waandishi wa habari, wakazi hao wamesema zaidi ya kaya za watu 800 zilivunjiwa nyumba na hadi sasa takriban miezi mitatu wakazi hao hawana makazi maalumu ya kuishi. Aidha, wamemtaka mkuu huyo wa wilaya kuhakikishia wakazi hao wamiliki halali wa maeneo hayo ni nani na kutoa kibali cha mahakama kilichoidhinisha kuvunjwa kwa nyumba zao kabla ya wao kwenda mahakamani.
Vielelelezo ambavyo yeye alishafika na naibu waziri alifika, yeye mkuu wa wilaya, naibu waziri na mbunge katika eneo husika, na alidai kwamba wametembelea kipindi cha migogoro ya ardhi. Aliwataka wenye mashamba wajitokeze. Kipindi hicho hawakujitokeza mwenye mashamba. Leo hii tunaambiwa katika maeneo yale kuna wenye mashamba wana hati miliki. Sasa tunasema hizo hati miliki sio kweli, kwa sababu sisi tuna miaka pale isiyopungua 15 mpaka sasa hivi. Hatujawahi kushtakiwa, hatujawahi kulalamikiwa, hatujawahi kuletewa summons ya aina yoyote. Kwa hiyo yeye atatuhitaji sisi wavamizi na wakimbizi, wakati anajua kabisa aliyetupeleka pale alikuwa mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya. Yeye kaja akatukuta tuko pale, na wakati tunaishi maeneo yale, wao wenyewe wameingia madarakani, walikuja pale kupiga kula nani, kupiga kampeni, tukawachagua, tukawapigia kula. Sasa hivi tumeweka madarakani, wanatuambia sisi wakimbizi. Na maana kipindi hicho alikuja kutuomba kula sisi wakimbizi, tuwaweke madarakani. Kwa hiyo tunasema kama anatambua sisi ni Watanzania, atupe haki yetu, na kama hatutambui kuwa sisi ni Watanzania, basi aturudishe katika nchi zetu. Hizo ndio kero iliyotuleta na ndio kero ya wananchi wa Nyakalekwa. Mpaka sasa hivi watu wanaishi kwa mashaka na tunaelekea katika masika, tutakuwa wageni wa nani? Ndio maana tumeona tufikishe ujumbe huu kwa vyombo vya habari ili ikiwezekana hizi habari zimfikie hata rais, kwa sababu uchaguzi uliopita tukifuatia kauli zilizokuwepo kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe zinaambatana na ujumbe uliosomwa. Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani alisema Dar es Salaam hakuna mashamba pori, mashamba pori yote yaendelezwe. Sisi tulichukua nafasi hiyo na mkuu wa mkoa alichukua nafasi hiyo akatugawia maeneo tukaendeleza. Maendeleo tuliyoendeleza kama kujenga nyumba, kuishi na familia zetu. Leo hii nyumba zetu zinavunjwa kinyume cha sheria pasipo kushtakiwa mahakamani, pasipo kupewa stop order. Kama tulivamia shamba la mtu itakiwa tuitwe mahakamani au tupewe summons au tuambiwe taratibu zote kisheria kwamba bwana, mmevamia eneo hili, kwa hiyo kuna 1 2 3. Lakini hivyo vitu vyote kwamba havikufanyika.